Msemo nimesema kuhusu mambo ya Rigathi Gachagua na msimamo. So leo hii na nimejua nimeanza kutresiwa kutoka asubuhi.
Ngũtũmĩre mbica.
Leo saizi jioni nimetoka kwa hoteli nikasema nipitie pale niweze kununua mkate ya watoto na maziwa. Wakati nimefika pale Kobil pale, iko jamaa mfupi na mask akakuja kunishika hapa nyuma.
Kobil.
So wakati nang'ang'ana na yeye, mwingine akatoka huko gari ya white, ni what?
Toyota.
Ni Toyota 191 na ilipigia kona pale Kobil.
Toyota 191.
So walijaribu kuniingiza ndani ya gari, nikang'ang'ana nao ni mimi kupanda juu, na mimi nataka nishukuru hao watu wa boda kwanza. Huyu walikuja wakakuja mbio na wakarespond na wakanishika. Kwa hivyo gari ikatoroka, na hii ndio kiatu ambayo ilibaki ya huyo mtu ambaye alikuwa amekuja kunishika.
Huu ndio tunatafuta.
Na mimi najua, nataka niseme hivi, huyu ni mzee wa Naina ndio amenitumia na vibaraka zake, na hao ambao wanawatuma watu kama kina Kanyari,
Akwende huko.
Ashindwe.
hao ndio wanatumiwa, wanataka kuniadapt. Sasa mimi ukiniua itakusaidia na nini mzee wa Naina?
Iko mbaya hiyo.
Kwa sababu mimi najua ni wewe, na mimi niko 100% niliongelea ni wewe ndio niliongelea, sikuongelea mtu mwingine.
Hata akituua wengine tuko ground.
Na kuna bahati amekuja usiku.
So kwa sababu unataka kuniua, na mimi nataka niambie Wakenya na niambie watu wa Eldoret, mimi ni maisha yangu iko hatarini, na nikiaga ama nikiuliwa ni mzee wa Naina Queens Garden ndio amesababisha
Tunakuja mchana.
Huyo naye tutamwendea mchana.
hii ni kifo yangu. Kwa hivyo yeye kifo yangu niko hatari, kwa maisha yangu iko kwa hatarini, na mimi najua ni mzee wa Naina kwa sababu sio mtu mwingine.
Very fast.
Na mimi nataka niulize, kama ni msimamo ya siasa, mzee wa Naina unataka kuniua mimi, ambayo nilisema hivyo ndio vile iko, najua unatumiwa na ni wewe na vibaraka yako wao kina Kanyari ndio wanatumika. Na mimi najua ni idara pia ya polisi walinitrace, kwa sababu tracking hawawezi jua niko wapi. Hii kitu nimefanyiwa tracking mahali penye nimekuwa mpaka mahali penye nikaingia na wakanishika. So ni bahati, na mimi nataka nishukuru mtu ya boda ambaye aliweza kunisaidia. So na ni huyu ndio aliweza kuingilia kati. Tafadhali tu just explain vile ilikuwa.
Okay, kwa press mimi nitasema hivi. Mimi nafanyia stage ya Western hapo shift ya usiku. So huyu jamaa vile ameshikwa alipiga nduru.
Nani alikuwa anataka kuniletea watu bwana?
Na mtu wa kwanza kutoka ilikuwa ni mimi. Nikafuata hiyo gari yenye ilikuwa imesimama hapo Kobil. Na hiyo gari tunaambiwa imepigia kona Kobil. Na ikakuja ikasimama kwa highway direct.
Alafu
Na wale watu ni watu trained, hao sio watu wenye utasema ni majambazi tu hivi. Ni watu wako very trained.
Wameenda mpaka Central Bank.
So mimi wakati yenye nilisikia MCA mtarajiwa anapiga kelele nduru, nikatoka nikakuja na nikafika kwa hiyo gari. Wakati niliangalisha hiyo pikipiki kwa gari hivi, nikakuja nikashika MCA nikavuruta nje kama tunang'ang'ana wote. MCA gari ikaamuka na akaanguka chini. Na sisi tukaanza kufuata gari. Kuna mmoja mwenye alishuka na akakata Central Bank. Na hiyo mwenye alikata Central Bank, wale maaskari walijaribu kufuata yeye na wakamwachilia akaenda. Na sisi wengine tukashikana maboda tukafuata gari. So ile kitu mimi ningeomba, tunasikilianga abduction huko mbali. Abduction sasa imefika wapi? Imefika Eldoret. Hapa mahali tunaongelea ni Central Police Station. Sisi tunawaomba huyu MCA mtarajiwa apewe security, sababu if anything might happen kwa yeye, sisi itabidi tushikane kama watu ya Eldoret na tuandamane.
Na tutaamua.
Na hii kitu sisi hatutaki iendelee. Mambo ya abduction wacha tusikilie mbali, lakini sio Eldoret. Ni hayo tu.